Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza.
This is UBC International College.
International College.
TV, Mungu kwanza, kwanza.
Imani tutaona nchi yetu ya ahadi. Ni habari nzuri sana, majaribu yatakoma. Raha uko, raha uko, yatuliza msafiri, msafiri. Raha uko, raha uko, yatuliza msafiri. Raha uko, raha uko, yatuliza msafiri.
Ili tuendeleze kazi ya Mungu mbele, tuko bado na wanachuo. Kumbuka mtazamaji wa Busanji TV, hii ni UBC International College kutoka hapa nchini Kenya. Inaandaa watumishi vizuri kabisa kwa ajili ya kumtumikia Mungu ndani ya nchi na nje ya nchi. Karibu sana.
Okay, mtazamaji wa Busanji TV, Mungu kwanza. Tunaendelea kukushukuru sana kufuatilia chaneli yetu ya Busanji TV tukiwa hapa nchini Kenya. Na siku ya leo basi tumepata nafasi ya kuweza kukutana na baadhi ya watumishi wa Mungu ambao wako katika chuo cha UBC Ukamba Bible College International ambacho basi kimekuwa chuo maarufu sana nchini Kenya na kimeendelea kufanya vizuri na kuweza kuandaa watumishi vizuri. Na baadhi yao tunavyoshuhudia hapa, mtazamaji wa Busanji TV, tuko na baadhi ya wanachuo ambao basi utawasikia wako mwaka wangapi na nini ambayo Mungu basi ameweza kuwafanyia. Tukianza hapa na mtumishi wa Mungu, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, watazamaji wa Busanji TV wanakutazama sasa, unaitwa nani?
Naitwa Mchungaji Nicholas Maingi kutokea maeneo ya Thika na nashukuru Mungu kwamba niko hapa.
Una mwaka ngapi sasa kuwepo hapa chuoni?
Kwa sasa hivi na miaka 2 na muhula mmoja,
Uko mwaka sasa wa tatu, unaelekea mwaka wa mwisho, au mnasoma miaka mingapi?
ni mwaka wa tatu, naelekea kumalizia miaka 3.
Mitatu. Toka umefika hapa sasa, pengine unaweza ukatuambia challenge mbili tu ambazo umekutana nazo, lakini pia na baraka mbili tu ambazo Mungu amekufanyia. Karibu sana.
La msingi ningependa kuanza na kumshukuru Mungu kwa sababu ya chuo. Level ya elimu iko juu sana, nimekuwa kiroho, nimekuwa pia kwa upande wa kuhubiri maneno kama hayo. Nashukuru Mungu pia nimekuwa na uwezo wa kuingiliana na watu wengine tofauti na nikawa pia nakuwa kwa njia ile ya ku build my confidence. Naweza sema hivyo.
Okay, asante sana. Baraka ambayo Mungu amekufanyia toka umefika hapa, hebu tuambie ili kusudi na wengine basi wapate kujisikia kuja kusoma.
Baraka kuu ambao nimeipata mahala hapa ni kwamba nimepata watu ambao walimu na waelekezi ambao ni wazuri sana, wameniwezesha kukua katika maeneo ya mahubiri, maeneo pia ya kuwafikia wale watu wengine.
Okay, asante sana. Ubarikiwa sana. Pongezi kwako basi kwa watu wawili.
La kwanza ningependa kumshukuru mama mzazi, la pili ningependa kumshukuru pasta wangu kule kutoka katika kanisa ambalo linaitwa AIC 14 Force kule maeneo ya Thika. Bwana ambariki sana.
Asante. Tuko na mwanachuo mwingine, karibu sana. Unaitwa nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Jina langu naitwa Mchungaji Benedetta Syombua kutoka Makutano. Mungu amenisaidia na amekuwa mwaminifu kwangu tangia niingie hiki chuo, kwa maana wakati ambapo nilijiunga na hiki chuo nilikuja humu shuleni, sikuwa na pesa ya kulipa karo, sikuwa na chochote, nilikuja tu na 7,000, lakini Mungu akaniwezesha, akanineemesha, akanisaidia kufikia hapa. Nimeona mkono wa Bwana kwa sababu hata sasa shule haijani. Ningependa kumshukuru mzazi wangu ambaye amesimama nami, amenisaidia katika hii huduma na pia ameniombea. Ningependa kumshukuru mchungaji Dr. Reverend Moses Kenyenze kwa kunisaidia katika huduma, kwa kunilea, kwa kunionyesha njia ambazo ningeelekezwa ama ningeenda nazo. Pia ninashukuru hii shule kwa sababu tulipoingia mahali hapa imenifunza, imenilea katika mambo ya uongozi, katika mambo ya kukua kiroho, na pia nashukuru kila mmoja wa hii shule kwa sababu tumeshikana, tukashikana mikono, tukaombeana na ili tuendeleze kazi.
Ya Mungu mbele.
Na ili tuendeleze kazi ya Mungu mbele, tuko bado na wanachuo. Kumbuka mtazamaji wa Busanji TV, hii ni UBC International College kutoka hapa nchini Kenya. Inaandaa watumishi vizuri kabisa kwa ajili ya kumtumikia Mungu ndani ya nchi na nje ya nchi. Karibu sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Nicholas Mbadi Katuti, katoka maeneo ya Kitui.
Yes.
Mimi nasoma kwa hii shule, na hii shule ni shule ya busara sana maishani mwangu, kwa maana wakati nilikuja hapa nilikuta maeneo ya hii shule ikiwa maeneo mazuri sana, maeneo ya kupendeza. Ukizunguka kwa uwanja, iko na uwanja kubwa sana, na kila mmoja ako na uwezo kabisa wa kufanya mambo kadhaa katika uwanja huu. Kuna mahali pa kuombea, mtu akiwa mahitaji anaenda kuomba. Kuna mahali pa kuchezea mchezo wa kandanda, michezo aina mbalimbali. Kwa hivyo hii shule tunajivunia sana, shule nzuri sana. Walimu wetu wamefuzu vizuri, wanatufunza vizuri, wanakuwa wa busara na msaada sana kwa hii shule. Kwa hivyo kwetu ni furaha. Kwa hakika hii shule ni shule nzuri inavumilia na sisi. La tukipata watu wenye roho safi ya kusaidia wanafunzi wetu katika hii shule, kwetu ni furaha, maana yake hii shule itasaidika.
Pastor Monica Nzioka, maeneo ni pale Kilimani Yatta.
Kilimani Yatta, mwaka wangapi sasa?
Niko mwaka wa tatu tangia nilipoingia hii shule.
Unaweza ukatuelezaje sasa kabla hujaja chuoni na uwepo wako chuoni, kipi kwako kimebadilika na kipi kwako umeongeza?
Okay, namshukuru Mungu toka niingie hapa shule, Mungu amekuwa mwaminifu kwangu. Nimebadilishwa kiroho, nimekuwa na namshukuru Mungu kwa hayo. Maisha yangu hapo awali hayakuwa mema vile, lakini tangia nilipoingia katika hii shule kwa umlima, hakika maisha yangu yamebadilika na nimemwona Mungu akinitendea mema.
Nimemwona Mungu akinitendea mema. Watu wawili ambao unaweza kupenda kuwapa shukrani.
Ningependa kuwashukuru wazazi wangu pale nyumbani kwa kunisaidia na kunishika mkono kwa masomo yangu na hata katika kutafuta Mungu katika mlima. Ningependa pia kumshukuru baba yangu, mchungaji wangu pale nyumbani kwa kunikumbalia kufika katika hili eneo.
Asante sana. Bado tuko tunaendelea kwa ajili ya kuweza kujua chuo cha UBC. Wengine wanajiuliza what is UBC? Na ninakwambia tu UBC ni chuo ambacho basi kinahusika kuandaa watumishi wa Mungu katika taifa hili la Kenya, lakini vile vile pia hata nje ya nchi. Na sasa kama ambavyo unaendelea basi tunakuletea maoni mbalimbali kutoka kwa wanachuo ambao sasa wako mwaka wa tatu. Karibu sana, unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Pastor Amos kutoka Masii, na katika hii chuo cha Ukamba Bible College kimekuwa kituo bora kuliko vituo zingine za katika za Biblia.
Yes.
Ni kituo ambacho kiko katika kaunti ya Machakos, kina elimu, kuna walimu walio bora. Ni chuo ambacho kimekuwa cha msaada katika maisha yangu tangu nilipokuja katika hii chuo. Mungu amekuwa nasi, tumekuwa be equipped by the word of God. Tunamshukuru Mungu sana. Hiki kituo kimesababisha watu kabila kutoka maeneo ya katika sehemu mbalimbali katika nchi kuja katika kusomea katika hii chuo, kwa maana kimekuwa kituo ambacho ni bora katika eneo za Afrika Mashariki.
Unaweza ukatutajia pengine masomo mawili matatu, umejifunza nini na nini na nini na nini? Somo la kwanza ni nini ambalo mnafundishwa hapa chuoni?
Somo la kwanza ni inahusikana mambo na homiletics, kwa lugha ya Kiingereza homiletics inahusikana na mambo ya mahubiri, jinsi ambavyo mhubiri anavyojitayarisha, anavyojiandaa kwa ajili ya kuhubiri katika madhabahu hapo mbele, jinsi unavyotumia the styles used to study the Bible.
Somo la pili?
Somo la pili linahusika na about the Christology. Tunasoma who is the Christ, tunamjua Yesu ni nani ambaye.
Somo la tatu?
Somo la tatu ni about the theism. We know who is God, what is all the attributes of God, who is God in our lives. Tunajua maana sana.
Thank you mtazamaji wa Busanji TV, Christology inafundishwa katika chuo hiki. Tunaendelea, bado tuko tunaendelea na baadhi ya wanachuo kutoka hapa UBC International College kutoka Machakos nchini Kenya. Kama ambavyo basi unaweza kushuhudia kwa namna gani Yesu alikuja, ilikuwaje, incarnation inazungumziwa mahali hapa Greek, lakini pia inapigwa katika chuo hiki cha UBC International College.
Amen.
Karibu sana. Naam.
Asante. Jina langu naitwa Pastor Grace Mweni, nimetokea pande za Machakos, mahali panaitwa AIC Mkalala. Nashukuru Mungu kuwa mahali hapa, kuwa UBC, kuwa Ukamba Bible College si jambo la kawaida. Namshukuru Mungu na nimeyasoma mambo mengi sana.
Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa yote.
Yes, mambo mengi sana bwana. Wakati nafika chuo hiki bwana, watu wanasema bwana, hapa ndipo sasa ukitaka kujua Kiyunani kimekaa hapa. Watu wanasema alpha, beta, hebu taja kidogo tusikie.
Alpha, beta, gamma, delta. Zinaendelea mpaka zinaendelea hizo zote.
Iota, Makarios.
Jina langu ni Priscilla Nicholas kutoka huko Mwala, AIC Kilipini Ngetheni. Tangu nilipojiunga na hiki chuo cha Ukamba Bible College, nimesoma mambo mengi na maisha yangu yamebadilika tangu nilipojiunga na hiki chuo. Hakika katika mahali hapa nimeona Mungu na amenisaidia kwa mambo mengi sana. Namshukuru Mungu mpaka rubani. Namshukuru mamangu mzazi ambaye amenilea na amekuwa msaada kwangu. Namshukuru sana pia ndugu zangu ambao wamekuwa msaada kwangu, na Mungu na
Karibu Busanji TV. Mungu kwanza. Mtazamaji wa Busanji TV, kama ambavyo basi tupo hapa yes, watu wengi sana wengine walikuwa wanajiuliza habari pia ya historia ya kanisa letu liko wapi, lakini tumefika katika chuo hiki basi tuko naye principal ambaye basi anafundisha vyema kabisa church history ambaye basi inaendelea kuzungumzia wapi kanisa lilitoka toka mitume na baba wa makanisa jinsi ambavyo iliweza kuendeleza, lakini mpaka Reformation ambavyo basi iliweza kufanywa na watu kama akina John Wycliffe, John Huss, lakini vile vile na akina Martin Luther, bila kusahau akina John Calvin na wengine akina Zwingli. Kwa hiyo sasa, mtazamaji wa Busanji TV, basi endelea kufurahia uwepo wa UBC International College ambao basi inaendelea kutengeneza watumishi mbalimbali kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Usitoke, njoo UBC, sisi tunakukaribisha, lakini vile vile basi chuo kiko vizuri kabisa, mandhari mazuri kabisa kama ambavyo unaweza kushuhudia, chakula cha kutosha asubuhi, mchana, jioni, usiku, mpaka we mwenyewe tu unasema basi yatosha. Pengine sasa tukiwa na Chapo Faza hapa, neno la mwisho kwa watazamaji wa Busanji TV, karibu sana.
La msingi ningependa kuwashukuru wote kwa sababu ya kukaa kwenye mtandao wa Busanji TV. Tunawapenda sana, tunawajali, tunawaombea sana. Hivi tuendelee na kumtafuta Mungu na kuombeana. Naamini kwamba tutabarikiwa. Asante.
Asante sana, naamini kwamba tutabarikiwa. Nami nikushukuru sana mtazamaji wa Busanji TV kutufuatilia kupitia Busanji TV. UBC International College nchini Kenya ni kwa ajili yako wewe unayetamani kumtumikia Mungu, lakini pia unatamani utengenezwe vizuri kabisa. Tunakukaribisha hapa Machakos UBC International College. Mimi naitwa Jafeti Busanji, Jafeti wa Busanji TV. Busanji TV, Mungu kwanza. Asante sana.
This is UBC International College.